Kwa madhumuni maalum, kwa malengo maalum, kwa kuigandisha kwenye nyoyo za waumini, anaifanya iwe inaudhi tu au inapendwa sana. Kwa yule ambaye atakuwa na kwepa kwepa Ijumaa, sura hiyo kila ikisomwa kwenye swala itakuwa inamuudhi tu, inamuudhi tu, inamsugua tu, inamsugua tu mpaka unafiki utoke. Na mwingine atashukuru Mungu, alhamdulillah, nimesibu, nimesibu, tashukuru sana, amri hii nishaitekeleza, nishaitekeleza, ndo nimo sasa hivi kwenye mswala sasa. Basi tahawunan biha, maana ya kauli ya Mtume, man taraka thalatha juma'in, mwenye kuacha Jumatatu, tahawunan biha, kwa kudhalilisha Ijumaa hiyo. Maana tahawunan biha ai amedhalilisha, liqillati lihtimami biamriha, kwa sababu ya kufanya uchache wa umuhimu wa jambo lenyewe la kule kwenda Ijumaa, kafanya ni uchache sana umuhimu wake. Akitaka atakwenda, asipotaka basi. Lianna alistikhfafa bifaraidhi llahi taala, kwa sababu kufanya wepesi, kupunguza uzito, bifaraidhi llahi taala, kwa fardhi za Mwenyezi Mungu mtukufu, kufanya wepesi ukaondosha uzito katika jambo la amri, jambo la fardhi, kufrun, kufrun, huo ni ukafiri. Lianna alistikhfafa, kwa sababu kufanya wepesi, bifaraidhi llahi taala, kwa jambo lolote ambalo ni lazima katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu amelazimisha, jambo lolote ambalo ni fardhi, mtu akatokezea akafanya wepesi akaondosha uzito, kufanya hivyo kufrun, ni ukafiri. Wanusiba, na imenasibishwa hapa, ala annahu maf'ulun liajlihi, juu ya kwamba imewekwa kinahau kama ni maf'ulun liajlihi au halun, au katika hali ambayo inaonyesha maf'ul bihal, au mutahawinan, au huyo mwenyewe ni mwenye kufanya udhalilifu kwa sala ya Ijumaa, anaidhalilisha, anaiondoshea umuhimu, anaipunguzia uzito. Falaalla tariki salati ljumua, na huenda basi muachaji wa sala ya Ijumaa, wama aktharuhum hadhihi alayami, na wingi ulioje kwa wenye kuacha Ijumaa katika siku hizi. Wama aktharuhum, na wingi ulioje.